Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ninawakaribisha katika channel hii ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la kila mtu atakayeuliza insha Allah. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zikufikie mwanzo video zote za channel hii. Na ikiwa umependezewa, usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wanufaike na haya. Swali la leo hii anauliza kwamba ninaye jamaa yangu anapenda sana kuapa, ikiwa jambo hilo la kweli au la uongo. Yaani hasemi neno isipokuwa ataapa. Je, ni nini hukumu ya jambo hili? Shukrani kwa swali lako hilo. Jibu ni kwamba mja hatakiwi kukuthirisha kuapa, yaani kuzidisha kuapa hata kama alikuwa anasema ukweli. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Maida baadhi ya aya 89,
وَاحْفَظُوا أَيْمَانَكُمْ.
maana yake na hifadhini viapo vyenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu Allah hatawasemesha wala kuwatizama siku ya Kiyama, wala hatawatakasa na watakuwa na adhabu yenye kuumiza: mzee mzinzi, maskini mwenye kibri, na mtu ambaye hauzi bidhaa zake wala kununua isipokuwa kwa kuapa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah amesema maana yake ni kuwa kila anaponunua huapa na kila anapouza huapa ili kupata faida zaidi, na huyu anastahiki adhabu hii, kwa kuwa kama ni mkweli basi viapo vyake vinaonyesha kuwa havina tena thamani wala uzito kwake, ni kama kitu cha mchezo tu, na kukhalifu kwake kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambapo amesema na hifadhini viapo vyenu. Na Waarabu wa zamani walikuwa wakimsifu mtu ambaye haapi mara kwa mara, yaani huapa kwa jambo linalopaswa kuapa. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa apunguze kuapa sana, hata kama ni kwa jambo la kweli, kwani kwa mja kupenda kuapa, mwisho wake anaweza kuapa kwa jambo la uongo. Na kama ijulikanavyo kuwa kusema uongo ni haramu, na ikiwa uongo huo pamoja na kuapa, basi ni zaidi uharamu wake. Lakini ikibidi kuapa, hata kama akiapa kwa uongo, inafaa ikiwa ni kwa maslahi au jambo la dharura, kama kusuluhisha waliogombana, inaruhusiwa. Kwa hiyo katika hadithi ambayo imesimuliwa kwamba Asma bin Yazid amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hairuhusiwi kusema uongo isipokuwa katika hali tatu: mtu anapozungumza na mkewe katika njia ya kumfurahisha, kusema uongo katika vita, na uongo kwa ajili ya kusuluhisha baina ya watu. Imetolewa hadithi na Tirmidhi na Sheikh Albani ameipa daraja sahihi katika Sahihi Al-Jami'. Kwa hiyo haimpasi kuapa kwa kila jambo, yaani mja hatakiwi kuapa kwa kila jambo, na ikiwa kuapa huko kwa uongo ni haramu zaidi kwake, na Allah anajua zaidi. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.